Mita 300 haikuwa hajaanza kwenye ile maeneo ya milima. Mpaka sasa hivi ushahidi unaonyesha kazi alizofanya tumemlipa milioni 274 na amekiri hapa hatudai certificate, hakuleta nyingine wala hana madai, mlichomlipa ndicho alichofanyia kazi. Sasa kwa mazingira haya, kwa manufaa ya fedha zetu na kwa manufaa ya wananchi, sisi tunahitaji barabara, tunahitaji huduma za barabara, na mvua zimeanza, huyu hana uwezo. Fuateni taratibu za kisheria inayotakiwa, msitishe kuendelea na kazi hii kwa sababu hana uwezo. Wananchi wa Lushoto wanataka barabara, hawataki hadithi za mkandarasi. Hii leo ni mara ya tatu. Siku ile nimeenda kwenye mkutano tukakagua, nikataka kumkamata, nikamsamehe. Hata nikimweka lock up haisaidii, kwa sababu hata kilala akitoka barabara haijajengwa. Kwa hiyo maelekezo yangu kama mkuu wa wilaya na ushauri wangu kwa TARURA, mkae na wanasheria wenu, huyu bwana aondoke site. Aondoke site kwa sababu hata tukimuongezea hii kazi haitaisha. Tutakuja kuwa na mwaka mwingine, na wananchi wa Lushoto wanataka barabara. Ile ni barabara ya kiuchumi, barabara inayotoka Mlalo, Mlola, Makanya, Mashewa, Milingano. Leo hapo katikati mkandarasi wa Mashewa amemaliza Milingano, wa Mlalo Mlola kamaliza, huyu wa katikati anatusumbua. Sitisha, aondoke site. Leo ni Alhamisi, si ndio? Kuanzia Jumatatu sitaki kuona mitambo ya huyu bwana site wala kazi yoyote. Msimlipe kitu chochote. Tafuteni mkandarasi mwingine. Tunachotaka sisi ni barabara. Hatuna shida na kampuni ya Cossiga. Kwa shida yetu ni kwamba hana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Na kama TARURA mkasuasua, mimi mwenyewe naenda kuondoa hiyo mitambo yake. Ni heri tuwe na mgogoro na mkandarasi ambaye ni mzembe kuliko kuwa na mgogoro na wananchi. Na mimi mkuu wa wilaya ambaye namwakilisha rais hapo taonekana mzembe. TARURA taonekana wazembe kwa sababu barabara ni kitu inaonekana, haiko kwenye chungu. Mpaka mwananchi wa kawaida anaona. Message ziko nyingi, simu yangu na message nyingi sana hapa. Rudia yale maneno.
Sio miujiza, ni kazi na zitafanyika kwa muda utakaohitajika. Mimi sitatumia zaidi ya miezi 2, nitamaliza kazi zote.
Sasa wewe umebakiza siku 20.
Kuna prosesi zingine ambazo zitatumika kufanya kazi hiyo kama LD.
Process gani?
LD itatumika.
Kukata hela. Sisi hatuna shida hela, sisi tuna shida ya barabara.
Ndio sasa kama zimefika
Hiyo hela tukikata itajenga barabara.
sasa, kama kazi sijaimaliza lazima inatumika. Sio kwamba iliwekwa ili itumike kwa kila mahali, lakini kama ikitokea kwamba
Wewe tangu mwezi wa pili mpaka sasa hivi kwa nini ulikuwa unafanya nini?
kuna matatizo yaliyokuwepo kiasi ambacho hiyo hesabu
Matatizo gani? Matatizo gani mtu ambaye matatizo gani umeyapata mpaka ukaongezewa siku 45 ile certificate?
hiyo gharama ya kupanua kwani ni milioni 270 pamoja na hizo zingine.
Hela
Hela nilizolipa ni ndogo kuliko kazi iliyofanyika.
umeomba?
Nimeomba lakini ndio nilizidishiwa kiasi kidogo kabisa.
Iko wapi certificate yako? Nionyeshe certificate yako uliomba.
Zipo ofisini, sikuja nazo hapa.
Iko wapi? Kuna certificate ofisini kwenu?
Hawa hawana hela wanadai.
Kwa mujibu wa kazi aliyofanya hamna.
Yaani alicho.
Bunge, ndugu zangu, kwanza labda nitoe historia kidogo kwamba barabara hii imetengewa zaidi ya bilioni 300, bilioni 3 na point, ambayo mkandarasi wa kwanza alipewa kutoka Mlalo mpaka hapa Mlola Center pale junction pale. Wa pili ametoka pale Mlola Center mpaka sehemu moja wanaita mpaka wa nchi ambayo inapakana Milingano, yani jimbo la Bumbuli. Na kutoka pale mpaka wa nchi mpaka Mashewa amepewa mkandarasi mwingine. Wenzake wote, kwa maana mkandarasi anaanza Mlalo mpaka Mlola amemaliza. Mkandarasi naye anaanza mpaka wa nchi kule Bombo kule kwenda Milingano Mashewa, na yuko hatua ya mwisho. Kwa hiyo ana asilimia zaidi ya 90. Anakamilisha makaravati ya mwisho. Nashangaa huyu tena ndio wa kwanza kuanza mradi huu, lakini sasa hivi ni kichefuchefu. Mimi sitaki kuongea maneno mengi, niungane na DC wangu kwamba alichokifanya yuko sahihi kwa asilimia 100. Nimeona klipu yake wakati anamhoji juzi pale ofisini, nikafuatilia na leo nikamwambia DC wangu naomba twende site, kwa sababu kuona ni kuamini. Basi leo hii nimekuja na yenyewe mmeona wenyewe ndugu yangu, nimeamini.
Nimehakikisha kwamba maamuzi aliyotoa DC ni halali na mimi namuunga mkono kwa 100%. Pamoja na hayo, nilikuwa napata malalamiko yangu kutoka kwa wananchi. Bwana, huyu mkandarasi ukoje? Mbona wenzetu wanajipia barabara vizuri, lakini kipande hiki cha kutoka Mlola kwenda Makanya mpaka Bombo kule, mbona hiki kina hatuelewi inakuwaje? Nikampigia meneja wa TARURA wilaya ndugu yangu Sululu, akaniambia bwana, tunarekebisha na amini kabisa kwamba atafanya vizuri, tunamuongeza siku. Basi sasa hivi tangia tuongee na Sululu nadhani miezi miwili imeisha, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Lakini isitoshe tukafanya ziara na mheshimiwa DC pale Makanya pale anaita kwa Ulasi. Nikamlalamikia DC, DC mkandarasi huyu kwa kweli hana uwezo. Naomba mkuu nisaidie juu ya mkandarasi huyu. Ongea na watu wa TARURA, meneja wa TARURA mkoa, meneja wa TARURA Lushoto, tuone mkandarasi ana tatizo gani. Kama hajalipwa basi apewe pesa zake. Lakini kuja kupeleleza kumbe ameshapewa milioni 270. Kwa hiyo certificate aliyoandika ameshalipwa. Ni msiba mkubwa. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli ni msiba mkubwa. Mimi kama mbunge kwa kweli hatua aliyochukua DC naungana naye 100%. Siko tayari. Wananchi wangu wanateseka. Mama Samia ametoa pesa nyingi sana kwa kuamini kabisa pesa yetu tusimamie. Leo tuna mtu wa namna hii? Hapana. Haikubaliki mkuu. Angalia hata Mola aliyeweka hapa. Bahati nzuri tumekuja mvua inanyesha. Angalia Mola inaenda na maji hii. Mwandishi wa habari, angalia hiki ni kilio kikubwa sana. Kwa hiyo fedha nadhani nikumbuke usemi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Anasema atakayekula fedha za miradi atajua rangi yake. Sasa naamini nyinyi wenyewe watangazaji mmeona huyu ina maana amebipu Ikulu. Kwa hiyo naamini judgment yake inakuja. Mimi ngoja niseme hii haikubaliki mkuu. Fedha za serikali haziwezi kuliwa hivi. Sisi kazi yetu kusema, tumeona, tutapeleka sehemu husika. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa ni wataalamu wapo. Mkuu wa wilaya ameona, naamini anajua wapi sehemu ya kupeleka hizi habari. Sijui unanielewa? Kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wananchi. Mfano mimi ni mbunge, ni mwakilishi wa wananchi. Wananchi wameona, mimi mwenyewe nimeona na DC ameona. Kwa hiyo hatua za awali na nadhani ya DC ameshazichukua, wakati huku wataalamu wenyewe nadhani na vyombo vingine vya sheria vitakuwa vimeona na tutachukua hatua.
Tunasema kwamba mkandarasi wa barabara hii ametuzumu mchezo wetu ambao tungeucheza leo hapa. Kwa hiyo kutokana na mkandarasi wa barabara, ina maana hatufai katika eneo letu la Mlola. Maanake ni siku nyingi sana tangia kipindi cha mwezi wa tatu mpaka sasa hivi bado barabara inasuasua. Halafu leo tuna ligi yetu kama hii, tumeshindwa kucheza kwa ajili yake. Naona wito wangu kwa wananchi mpaka sasa hivi ni kuhusu mbunge wetu ili swala alifuatilie kwa ajili ya sisi wananchi. Kwa hiyo hii kazi tunamwomba mbunge aliangalie kwa kina hili zoezi.
Mimi uono wangu wa hapa, mimi naona uwanja kwanza, kwa jinsi mvua ilivyonyesha uwanja nahisi kwa uwanja jinsi ulivyo, yani uwanja huu ni changamoto sana, kwa sababu sasa hivi ingekuwa tunaangalia Bosnia Cup na show zote ingekuwa ni hapa. Kwa hiyo sasa hivi kwa uwezekano wetu sisi, kwa hiyo ni changamoto sana uwanja. Kwa hiyo hili tushalikemea kwa muda mrefu, lakini viongozi ni